Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, that's right. Mara ya mwisho Jacqueline Mengi kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ilikuwa tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2019. Kuanzia hapo hajaweka kitu chochote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa sitaki kuliongelea hilo, ila nataka nikukumbushe baadhi ya vitu ambavyo vilizungumzwa siku chache ama wiki moja kama hivi ambayo imepita kwenye msiba wa Dr. Reginald Mengi. Unafahamu Jacqueline Mengi ni moja kati ya watu ambao imemgusa direct kabisa kwa sababu alikuwa ni mke wa Dr. Reginald Mengi. Vitu vingi sana ambavyo vilizungumzwa kuhusiana na yeye, lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kifo cha Dr. Reginald Mengi. Watu wengi sana walizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Jacqueline Mengi, lakini hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa, na kama ambavyo unafahamu kwamba mwanadamu huwezi kumzuia akaacha kuzungumza. Kwa hiyo waliozungumza waliyazungumza ya kwao ambayo waliweza kuyazungumza, lakini kuna wengine ambao walikuwa wakizungumza bila kuwa na uhakika, kwa sababu hakuna tamko la familia wala mwanafamilia ambaye alizungumza pengine vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya vitu ambavyo pia vilizungumzwa ni pamoja na askofu ambavyo alizungumzia ishu ya namna ambavyo watu watakavyokuwa wanamsema ama watu ambavyo wanamsema. Aliwasihi sana na akasema kwamba watu waache ama wasizungumzie kabisa kuhusiana na hiki ama kuhusiana na kitu ambacho kimetokea, kwa sababu siku zote unafahamu kwamba mtu anakofariki dunia siku zote tunasema kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo aliwaomba sana na akasema kwamba watu wa stop na waache mara moja kuzungumza ama kumzungumzia Jackie kwa mabaya. Kama ambavyo unafahamu, baada ya Dr. Reginald Mengi kufariki dunia, zimekuja taarifa nyingine nyingi ambazo nyingine zinadai kwamba ameanza kunyanyaswa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo zote taarifa ambazo zinazungumzwa ambazo hazikuwahi kuthibitishwa na mtu yoyote kwenye familia ama mtu wa karibu. Lakini pia kwenye siku ya msiba, moja kati ya kitu ambacho kilizungumzwa na spika wa bunge Job Ndugai alisema kwamba Watanzania ama watu wapuuzie maneno yote ambayo yanaandikwa kwenye mitandao ya kijamii na vitu vyote ambavyo wanaviona kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Job pia alizungumzia hicho kitu na akawasihi watu kuweza kuacha mara moja kuamini kila kitu ambacho wanakiona kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vikizungumzwa, na of course vitu vingi ambavyo vimezungumziwa kuhusiana na Jacqueline Mengi zilikuwa ni negative, na of course zina effect kwa upande mmoja ama kwa side nyingine naweza kusema kwamba zina athari kubwa sana kwa sababu ya kipindi hiki ambacho Jacqueline Mengi anakipitia. Ni kipindi kigumu sana na ni moja kati ya mtu ambaye anahitaji faraja na kuweza kufarijiwa na watu kuliko kuendelea kumwandika ama kuweza kumzungumzia kwa vitu ambavyo ni negativity. Nafikiri kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo vinaweza vikazungumziwa ama vinaweza vikazungumzwa kuhusiana na Jacqueline Mengi. Of course zina side effect na ni kubwa sana kwa upande wake. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vile vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa na walitoa wosia mkubwa sana kuhusiana na mambo hayo kuweza kuacha kuzungumzwa mara moja. Jiunge na sisi na ubaki na sisi kila siku ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo, popote pale ambapo utakuwepo, basi zitakufikia. Wakati mwingine tena.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.